Kosaje hamna pale. Pale Dube pale hati trick nyingi, nyingi, nyingi.
Bwana, tuondoke huko sasa tuelekee huku katika ngwe za kimichuano ya kimataifa. Tarehe 26 Simba Young Africans wanatupa karata yao dhidi ya Al Hilal. Tutarajie kuiona Young Africans ya namna gani haswa kuelekea katika michuano hii? Maana tulishamzoea katika msimu uliomalizika alishika nafasi yake ya pili katika kundi lake dhidi ya klabu ya soka ya kwenye kundi alianza Al Ahly akamaliza Young Africans, Belouizdad akawa chini and then nafasi ya mwisho akimaliza Medeama. Pengine labda Young Africans tumuone wapi haswa msimu huu kwenye kundi lake, maana yuko yeye Young Africans, Al Hilal, TP Englebert Mazembe,
Nina Al Hilal, TP, nina MC Alger katika kundi langu.
Ona zito.
Hakuna timu ya pale ambao kwanza ngoja kwanza. Kabla ya draw Afrika nzima ilikuwa inatetemeka. Wale wakubwa wote walikuwa Potier, walikuwa watetemeka, hawamtaki Yanga wote. Wote na kwa pia walikuwa hawamtaki Yanga. Wote. Alipodondokea Kongo ilikuwa msiba siku mbili. Toka pale Yanga adondokea kwenye ile kundi, Mazembe afanye vizuri kule, anawaza Yanga. Na niambie, ana matokeo gani kule?
TP Englebert Mazembe.
Ana matokeo yule nimemshona ule nje ndani. Usisahau tu mwaka juzi tu.
Kipindi hiko sasa ilikuwa hapo bosi hayupo.
Sasa mbovu kuliko ilivyokuwa. Ana wachezaji saba sijui kauza ule, ana yoyote yule pale kwake.
Mbovu anacheza nusu finali.
Na kazuiwa. Wale waliocheza nusu finali saba wapo. Hivi mnafuatilia hizi habari?
Unauliza mbovu ndo anacheza.
Hizi habari mnafuatilia au mnakuja tu kutusemea semea tu hapa?
Mbovu anacheza.
Umeshasikia hizi kuna kelele, umeshasikia tu Simba wanaongelea kuhusu michuano Champions League, umesikia wanaongelea? Umesikia? Wanajua Yanga alionao wale wote anapiga. Na ninakuahidi mimi tarehe 26 wote wale mimi napiga nje ndani.
Mpaka USM Alger.
Hivi unamkumbuka yule? Sisi tunamjua yule. Ndio maana nakwambia football ya nchi unaifuatilia.
Alikumaliza hapa kwa Mkapa.
Yule. Naona sasa kumbe hata mpira wenyewe ufuatilie. Yule pale yule mimi nimemkanda hapa 2-1.
Wow.
Hapa sio USM yule, yule ni MC Alger. Unachanganya mambo mawili hapo. Sio yule anayecheza naye finali. Huyu mdogo wake anaitwa MC Alger. Yule ni USM Alger, yule mcheza naye finali. Huyu ni MC Alger. Huyu MC Alger ule mwaka alikuwa 2000 na ngapi ile? 19. 18 19 nacheza makundi Manji hapana 16 17 Manji yuko kwenye matatizo. Sio unaelewa vizuri eh? Nimeingia mimi makundi ya shirikisho. Nimeanza mwanzo kabla ya kusajili kitu kipindi kile kwa yeye anachelewa kuanza. Nimecheza naye yule kwake kule kanishona 4. Striker kule nilikuwa namtegemea nani yule mtoto yule? Mwiru. Ndio nimeenda kule kina Chiru amegoma hapa. Kipindi cha kina Chiru amegoma kwenda kusafiri hapa. Yanga ina hela. Nikaenda nikachezea chuma 4 kule. Tulikuwa kundi hiyo tulikuwa na Gor Mahia, tulikuwa na yule, tulikuwa na Medeama.
Na Lion Sports.
Medeama alikuwa. Wewe tukanda kanda hapa eh. Bali akaja akajichanganya zile baki mechi mbili za mwisho nishafanya usajili ndio kaja Kindoki. Unamkumbuka Kindoki wewe? Kuna LT Ebeneza Makambo. Deus Kaseke katoka Singida karudi tena pale. Nimempa chuma mbili yule. Hapo Benjamin Mkapa hapo Manji akiwa jukwani, Marehemu Manji. Mungu amlaze mahali pema peponi. Akiwa jukwani nimempa chuma mbili yule. Mwarabu aamini ampa chuma mbili mapema tu 2-1. Yule babake ni kwao pale. Nimemkanda kidude pale basi tukanuni kachukua kombe. Kidude na vurugu mavita manini nimemkanda pale pale kwake.
Lakini umesikia Ibenge?
Anasemaje?
Katika timu zote zilizokuwepo pale. Akizungumzia klabu ya soka Young Africans na TP Englebert Mazembe. Akaambia ni kundi gumu. Lakini hakuna anayeweza kuchukua alama mbele yetu tukiamua. Yanga iliandika juzi.
Yule bwana
Baada ya kuiona upepo Yanga kiki kinachowakumba aliandika kwa namna ambavyo ameiona Young Africans.
Yule bwana, sisi watu wa mpira tunamfananisha mwanasiasa mmoja alikuwa Iraq anaitwa Tariq Aziz. Kipindi cha Tariq Aziz. Tariq Aziz kipindi kile Iraq na Marekani vita imepamba moto. Yule Tariq Aziz alikuwa anatumika kwenye propaganda. Anaona kabisa kazidiwa, ameshapigwa bomu, akiamka asubuhi asema tumeua wanajeshi wa Marekani 300. Kumbe amepigwa jana wenyewe. Ndio yule Ibenge. Ibenge sasa anaanza sisi kupiga vita ya maneno. Na sisi tuko kimya. Tuko kimya. Jana tumeanza rasmi mazoezi kwa ajili ya Ibenge. Kwa ajili ya Ibenge mtaiona ile Yanga halisi.
Mtamuona yule Chama mwenye miaka 18, mtamuona.
Yule anayesinzia.
Chama miaka 18. Pale si taa zile zilikuwa zinafanya wachezaji.